Msikilizaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima, na jina langu ni Kasisi John Kimanzi kutoka kanisa la Christ the Source of Life Ministries, Kahawa West, hapa mjini Nairobi. Nina furaha kubwa kukuletea ujumbe huu wenye mada utazama katika dhoruba za maisha. Kila mmoja hupitia dhoruba za maisha aina tofauti tofauti, dhoruba za majaribu, matatizo, huzuni, kukataliwa, magonjwa na hali ngumu. Ndiyo maana nimekuandalia ujumbe huu, na andiko letu ni kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 27 kuanzia mstari wa 27 mpaka 42. Maandiko inasema ya kwamba hata usiku wa 14 alipofika tulipokuwa tukichukuliwa huko na huko katika bahari ya Hadaria, kama usiku wa manane, bahari wakadhani ya kuwa wanaonikaribia nchi kavu. Wakatupa bildi, wakapata pima 20. Wakaendelea kidogo, wakatupa bildi tena, wakapata pima 15. Wakachelea tusije tukapelewa mahali penye miaba. Wakatupa nanga 4 za tenzi, wakaomba kuche. Na bahari walipotaka kukimbia na kuacha merikebu, wakazishusha mashua baharini, kana kwamba wanataka kutupa nanga za omo. Paulo akawaambia akida na askari, hawa wasipokaa ndani ya merikebu hawataweza kuokoka. Basi askari wakazikata kamba za mashua, wakiacha ianguke. Kulipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi wote wale chakula, wakisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufungua, hamkula kitu chochote. Basi nawasihi mule chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu. Kwa maana hapana hata nywele ya kichwa cha mmoja wenu atakaopotea. Alipokwisha kusema hayo, akatwaa mkate, wakamshukuru Mungu mbele yao wote, wakaumenga, akaanza kula. Msikilizaji, katika safari ya Paulo kwenda Roma kulitokea dhoruba katika bahari. Mawimbi yalikuwa ni makubwa, giza ilitanda, na watu waliokuwemo melini walikata tamaa. Lakini Mungu alimpa Paulo ujumbe na faraja kwamba hakuna mtu ambaye angepotea katika yale mawimbi. Huyo ni Mungu akampatia Paulo, akamwambia ijapokuwa kuna mawimbi, ijapokuwa dhoruba zimeinuka, kumekuwa na dhoruba. Biblia inasema ya kwamba Mungu akampatia ujumbe Paulo na akamwambia kwamba nitawaokoa na hakuna mmoja atakayepotea. Nataka niseme namna gani? Jambo la kwanza, msikilizaji wangu, mawimbi ya maisha hayamaanishi Mungu amekuacha. Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini bado alikuwa anapitia katika dhoruba. Hii inatufundisha kuwa wokovu haukuwa karibu na Mungu akutuzuii kupitia changamoto za maisha. Kuna watu wanapitia mawimbi. Mawimbi yanaweza yakawa ni matatizo ya kifamilia, yanaweza yakawa ni magonjwa, yanaweza yakawa ni madeni, yanaweza ikawa ni vita vya kiroho, yanaweza kuwa ni kukataliwa, yanaweza kuwa ni kuchelewa kwa ahadi ambazo Mungu amekuahidia. Lakini msikilizaji wangu, nataka nikwambie asubuhi ya leo kwamba katika haya yote Mungu bado yupo pamoja nasi. Na ndiyo maana Paulo aliwaambia ya kwamba ukisoma hapo tumesoma mstari wa 24, akawaambia kwamba msiongope, maana alikuwa na uhakikisho wa neno la Bwana. Mungu hajapoteza uelekeo wa maisha yako, hata kama mawimbi ni makubwa, Mungu bado hajapoteza hiyo mwelekeo. Mungu anajua mahali amekutoa, Mungu anajua mahali upo, na Mungu anajua mahali ambapo unaelekea. Kumbuka kwamba Biblia inasema ya kwamba ukisoma Yeremia kifungu cha kwanza na mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Yeremia, mimi nilikujua hata kabla hujaumbwa katika tumbo la mama yako. Mimi Mungu nilikuwa nimeshakujua na nilikuwa nimekuteua ili ukawe mnabii katika mataifa. Na hivyo ndivyo Mungu ameweka maisha yetu. Kwa hivyo kulingana na challenges za maisha, mawimbi ya maisha, dhoruba ambazo zinaweza zikapiga, nimekwambia inaweza ikawa dhoruba za kijamii zimeinuka, watu wamekukataa. Unaenda mahali unataka kazi, watu wamekukataa. Ulisoma ukamaliza, watu wamekukataa. Inaweza kuwa we ni mhubiri, mahali ambapo ulipo ulipanda kanisa haikui, Lakini unaona kwamba ni kama Mungu amekusahau. Nataka nikwambie ile neno mtumishi wa Mungu uliosikia kutoka kwa Mungu akikwambia kwamba amekuita ili ukawe mchungaji na amekupanda mahali fulani, eneo fulani katika taifa letu la Kenya. Nataka niseme ya kwamba Mungu uko kwenye mpango mwema wa Mungu na ahadi ya Mungu haiwezi ikavunjika. Biblia inasema ya kwamba ahadi ya Mungu ni ndio na amina, haiwezi ikavunjika. Kwa hivyo haijalishi unapitia nini, haijalishi uko kwenye mawimbi, changamoto aina gani, ama mawimbi ya aina gani, ama dhoruba za aina gani za maisha, lakini kile ninajua siku ya leo na asubuhi ya leo, Mungu hajapoteza ule mwelekeo, na imaanisha kwamba Mungu amekuacha, ako pamoja na wewe, ameshikilia ahadi yake, anajua mumetoka wapi, anajua mumefika wapi, na Mungu anajua ya kwamba hautapoteza maisha, hautapoteza huyo mwito. Hiyo ndoa ambayo imekuwa ni changamoto, hautapoteza hiyo ndoa katika jina la Yesu. Bora uko na imani katika Bwana ya kwamba hii ndoa nilipewa na Mungu, hata kama changamoto katika ndoa zimekuwa namna gani, hiyo ndoa hautapoteza katika jina la Yesu. Unaweza ukawa hata mahali pa kazi watu wamekuinukia, unaona kama hii kazi unapoteza. Nimekuja asubuhi na mapema katika jina la Yesu na kutangazia katika jina la Yesu ya kwamba hautapoteza hiyo kazi. Inaweza kuwa ni biashara, changamoto zimeinuka, unaona kwamba unaweza ukapoteza. Nimekuja kukutia moyo katika jina la Yesu. Uko kwenye mpango wa Mungu na hutapoteza hiyo biashara. Jambo la pili, watu wakipitia dhoruba, Mungu anaweza kukulinda hata kama chombo kinaharibika. Biblia inasema, ukisoma hiyo story vizuri, Biblia inasema ya kwamba walifika mahali Paulo akawaambia hawatapoteza maisha yao, lakini Biblia inasema kwamba walipokuwa wanaenda kufika katika nchi kavu, Biblia inasema chombo kiliisha kabisa, kiliharibika na kichombo kikaisha, lakini hakuna mtu aliyepoteza maisha yake ama akapoteza hata nywele ya kichwa chake. Kwa hivyo nataka nikwambie nini msikilizaji wangu asubuhi ya leo, ni kwamba Mungu anaweza akakulinda hata kama chombo kitaharibika. Katika mstari wa 41, meli ilivunjika vipande vipande kutokana na nguvu za mawimbi, lakini jambo la kushangaza ni kwamba watu waliokuwemo hapo katika hiyo chombo hawakupotea. Wakati mwingine msikilizaji wangu, biashara inaweza ikayumbayumba, marafiki wanaweza wakakuacha, lakini maisha yako hayatapotea. Unaweza ukapoteza biashara. Ninajua hata wakati ambazo tunapitia changamoto za kitaifa, kuna watu wengi ambao wamepoteza biashara zao. Kuna watu wengi wamepoteza magari yao. Kuna watu wengi wamepoteza watoto wao. Kuna watu wamepoteza hata mwelekeo wa maisha. Mtu anaamka asubuhi, biashara yake imeisha, ajui ataanzia wapi. Nataka niseme hiyo ni biashara imeisha, sio wewe umeisha. Na maandiko inasema ya kwamba kuna nguvu kubwa sana kwa mtu uliokatwa ukimea tena, unapata mazao mengi na unakuwa mkubwa na unapata nguvu tena. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, mahali popote unanisikia, sitaki kujua ni nini ambayo unapitia ama changamoto, maana siwezi, lakini Mungu anakuangalia na ako na mpango mwema. Inaweza kuwa umepoteza hiyo biashara, inaweza kuwa ni biashara inayumbayumba, inaweza kuwa ni ndoa inayumbayumba, inaweza kuwa ni marafiki wamekuacha, inaweza kuwa ni watu wa familia wamekukataa, inaweza kuwa ni mipango fulani ulikuwa umepanga tukianzia Januari kwamba hii mwaka nitafanya mambo mawili matatu, lakini huoni kitu jambo ambalo linaingiana kulingana na ile mpango ulikuwa na wao. Niko na habari njema kwako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Unaweza ukapoteza hii mambo yote, hata hii mambo inaweza ikakosa kuingiliana, lakini maisha yako hayajapotea. Bado uko na maisha ya kuishi. Watu wanaweza kukataa, lakini uko na maisha yako ya kuishi. Mambo biashara inaweza ikaisha, lakini sio wewe unaisha. Ni wewe ulianzisha biashara, sio biashara ilikuanzisha. Ni wewe ulianzisha biashara. Hiyo akili Mungu alikupatia, anaweza akakupatia wazo lingine, na inaweza kuwa ile ambayo biashara utafungua safari hii itaenda mbali kuliko ile biashara ulikuwa nayo. Ukisoma kitabu cha Jobu 42 na mstari wa kwanza, mstari wa pili. Mstari wa pili unasema ya kwamba mpango wa Mungu hauwezi ukazuilika. Makusudio ya Bwana hayawezi yakapingwa wala hayawezi yakazuilika. Kwa hivyo mambo inaweza kuwa imechacha, mambo inaweza kuwa imeinuka na dharuba ziko, lakini nasema maisha yako hayajapotea na itapotea katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu ni kwamba shikilia neno la Mungu katika mawimbi, usipoteze Mungu. Paulo alisema ya kwamba kwa maana namwamini Mungu ya kuwa yatakuwa vile vile kama nilivyowaambia. Mstari wa 25, Paulo akawakumbusha vile niliwaambia neno la Mungu kwamba itakuwa vile nilivyowaambia kwamba kuna mtu atapoteza maisha yake katika hii hali ya dhoruba. Shikilia neno la Mungu, mpendwa msikilizaji wangu, shikilia neno la Mungu. Mungu alisema nini kuhusu maisha yako? Mungu alisema nini? Kuwa na imani. Imani ya Paulo ndiyo iliyowatia wengine nguvu katika mawimbi. Walijua mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba sisi wote, ijapokuwa kutakuwa na mawimbi, ijapokuwa chombo tulicho ndani yake kitaharibika, akawaambia tutafuka salama na hakuna mmoja atakayepoteza maisha yake, maana malaika wa Mungu alinitokezea na akaniambia na akanipea neno la Mungu. Mimi ninakuombea ya kwamba usipoteze imani, ninakuombea usipoteze ahadi ya Bwana. Shikilia ngao ya imani, tembea na Mungu. Mungu alisema namna gani? Shikilia neno, kaa kwa maombi, kwa sababu Mungu anasema asubuhi ya leo hautapoteza chochote katika dhoruba ya maisha. Hautapoteza ndoa, hautapoteza watoto, hautapoteza mwito, hautapoteza imani, hautapoteza chochote katika mawimbi, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki sana. Katika haya maisha hautapoteza. Katika furugu zote za maisha Mungu atakufukisha salama na utafika upande ule mwingine wa nchi kavu salama. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu mahali popote alipo, namwombea katika jina la Yesu. Haijalishi ni changamoto gani ya maisha ambayo anapitia na dhoruba ya maisha, tangaza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai kwamba kwa neno la Mungu, kama vile Paulo alizungumza neno kwamba hakuna mmoja atakayepoteza, tangaza kwa jina la Yesu Kristo, hakuna msikilizaji wangu ambaye ananisikiliza asubuhi ya leo atakayepoteza biashara yake, atakayepoteza maisha yake katikati ya dhoruba. Namwombea kwa jina la Yesu Kristo, neema ikamshukie, neema ikamubebe, nguvu ya Mungu ikambebe kutokana na kila dhoruba ya maisha katika jina la Yesu Kristo. Naomba haya katika jina la Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen and amen.
Sasa naapa hakuna miungu ntaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya, hata usiponiponya sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Huyu ni mwimbaji Israel Mbonyi na wimbo Nitaamini. Mungu atatuinua, atatushindania, atatulinda, atatuvukisha salama. Dhoruba inaweza kuwa kubwa, lakini Mungu ni mkuu zaidi kuliko dhoruba hiyo. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi Judy Mung'ori, mimi ni Kasisi John Kimanzi kutoka kanisa la Christ Source of Life.